Yes, bana, wiki hii Dingi Travis Scott aliingia kwenye headlines baada ya kununua mjengo wenye thamani ya zaidi ya bilioni 54.4. Hizi ni kwa pesa za Kitanzania. Mjengo ambao uko California huko nchini Marekani, na hii inamfanya kuwa miongoni mwa wasanii wanaomiliki mijengo ya gharama zaidi nchini Marekani. Moja ya sababu ambayo Travis anadaiwa kununua huo mjengo ni kumwandalia mazingira mazuri ya kuishi mtoto wake Stormi na familia yake pia, kwani anaamini ukiwa baba mpambanaji ni lazima uijali na kuithamini familia yako. Ni kama ambavyo Christian Bella siku chache zilizopita alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutuonyesha mjengo wake ambao anaujenga, na yeye anaungana na Travis pia kwamba ukiwa baba ni lazima uijali familia yako kama ambavyo baba yake mwenyewe na Christian Bella alivyomlea hadi kufika kwenye level ambazo yupo sasa hivi. Na moja kati ya mipango ya mshua wake, alitamani sana kumuona Christian Bella akiwa ni mchungaji. Kwa mfano kama leo Jumapili hivi angebidi kuwa yuko ibadani anaswalisha.
Kwa mfano mimi baba yangu alikuwa ananitengeneza ili niwe mchungaji, na pia nilikuwa nimeshakuwa, nilivyokuwa nakuwa, nilikuwa sana kwenye mazingira ya dini. Mimi ni mshahidi ya Yehova. Nilikuwa mtu ambao nilikuwa naenda kutoa neno la Mungu nyumba baada ya nyumba, washahidi ya Yehova wanaelewa hiyo kitu. Lakini na situation ya maisha ndio ilifanya mimi niingie kwenye career music. Na pia imenipa mrejesho mkubwa sana. Baba yangu ajutii. Hata mwanzoni nilimpa wakati mgumu, lakini baba yangu ajutii. Leo hii mimi ndio nimekuwa kama mkombozi ya familia. Nina tabia fulani ambao sipendagi sana kuweka vitu hadharani, lakini mimi ni artist ambao katika wasanii wa bendi, mimi ni artist ambao nimefanya muziki ya biashara. Naweza nikasema mimi ndo nimetengeneza biashara mimi ili kuingiza pesa kwenye muziki. Nimerudisha mrejesho mzuri sana nyumbani kwetu. Yaani nyumbani nimejitahidi kutengeneza mazingira mazuri. Sipendi sana kuongelea vitu vyangu, lakini huwa sometimes pia usipoongea mtu anaweza kuona kama afala fulani tu, labda muziki huuni. No, nimefanya vitu vizuri na nyumba mbili Kinshasa. Baba yangu na mama yangu na madogo zangu wengine wanakaa kwenye nyumba ambayo nimenunua. Yaani familia yangu wanaishi kwa nyumba ambayo mimi nimenunua. Na kuna nyumba nyingine ambayo imewekwa wapangaji ili kusaidia vitu vidogo vidogo nyumbani. Na pia na biashara zangu ndogo ndogo ambazo zinanisaidia, ambao iko Kinshasa, anasimamia baba yangu na mama yangu. Kwa hata hapa pia Tanzania nina vitu vyangu vidogo vidogo ambavyo vinanisaidia, kwa sababu na majukumu makubwa sana. Nina watoto wanaishi Ulaya. Maisha ya Ulaya inahitaji support yangu kubwa sana, kwa sababu Ulaya ni mambo ma bills, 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 bills. Watu wanaishi Ulaya wanajua. Kwa hiyo najitahidi kuwatengenezea mazingira mazuri watoto wangu, wasije wakasema baba alikuwa star bila nini chochote, atatutengenezea mazingira. Nimewatengenezea mazingira pia Tanzania, nimewanunulia nyumba, umeona, nimewajengea. Siwezi kupiga kifua kwamba nimejenga. Hii nafanya kwa ajili ya familia yangu. Nimejenga ndiyo, lakini sifa kubwa ni kwa watoto wangu, waje waone nyumba yao kwamba baba yetu alikuwa star na ametununulia sisi nyumba. Leo nimepata hela, nimenunua nyumba, lakini sikai kwenye nyumba yenyewe Kongo. Nimenunua nyumba Kongo, wanaishi wazazi wangu. Umeona mizigo nao, yani ni sifa, najisikia furaha. Umeona, nasikia furaha. Nanunua nyumba, baba yangu na mama yangu wanaishi kwa nyumba ambayo mimi nimenunua.